Wana bunge, mimi ile kitu naweza sema,
Ni miya go pacha. Akone songa songa ni ka adwa donjo ok da miye.
ile kitu naweza sema kuhusu abduction.
Ah ah, hakuna kuongea Kiluhya kwa bunge. Hakuna kuongea kwa Kiluhya. Ola mumbu. Eh.
Ile kitu naweza sema kuhusu abduction. Ukweli ni kwamba ni jambo ambayo imeguza kila mtu.
Bwana wan kabila mwaluoro Kenya ka en Okuyu. Okuyu mohingo Jaluo akili.
Ni jambo ambayo imeguza kila mtu, na hii vile tu Bwana Spika amesema kwamba kuna wengine wameingia katika hii jambo ya abduction wakiwa na interest zao, nia ya kupigana na serikali.
Kabila modong' te to walogo akili te. Abduction. Inaitwa abduction. Abduction.
Na serikali tuko na vitengo viwili ambayo inafaa itusaidie.
Adoption. Abduction. Abduction. Mtu alisema mambo ni mangapi?
Tuko na kitengo ya ujasusi,
Mtu alisema
DCI, na tuko na kitengo ya intelligence.
enda jela ama Kenya ama uende wapi?
Wao ndio wanasaidia serikali,
Mbinguni. Jidhie mbinguni kwa sababu koro mano e gima ne japiny oyiero.
kwa sababu ya mambo ya usalama na kufanya uchunguzi.
Lakini koth tiende wachako duogo tete ni Ruto. Eh, Karen what?
Tunaomba tusaidiane ama serikali itusaidie, kwa sababu kuna watu wamechukua hiyo nafasi.
Naja wero ji adier to wang' abe gigone japier kura. To ok idhi chung' gi kocha.
Vile tu Bwana Spika amesema kwamba inaweza kuwa upande ya opposition ama inaweza kuwa upande opposition ni wale wanapinga serikali, licha ya kukua kwamba ni wale wametolewa kwa serikali ama wale wako upande ya upinzani, ili kwamba unapouliwa isemekane ni serikali imekuwa abduct na ikakuua.
Gigone japier kura. We mar riya riya. Nadondra godo abe. Taya sani. Picha moro moja baba.
Ama kuna wale wameingia kwa fake deals, umeingia kwa biashara gushi ambayo imekuweka katika ile kiwango ya kukua na kuvurutana na wengine,
Oh, i ok ne gona kura. Kiri ne be ida ada kwa ada kwa.
alafu inakuweka pale penye mnakuwa na kuona. So serikali itusaidie kwa upande ya ujasusi, tujue kwamba ni nani, kwa sababu kuna wale wamekuwa abducted na wakapatikana tena.
Ah. Ah. Ng'ato osegochona. Osegochona mang'eny.
Wasaidie kwa kuandika statement kusema kwamba wakati nilikuwa abducted walikuwa wananiambia hii, wananiuliza hii.
Haya, haya. Ya. Go.
Asante sana Mr. Speaker.
Bravo.
Mi swali na kuuliza ni opposition nilikuwa najua ni watu wa ODM, saa hizi wameungana na serikali.
Eh. Sasa Mkisii anauliza Mluhya swali.
Sasa tuambie opposition ni watu wa gani ama ni?
Huyo ni nani?
Nimesema opposition ni mtu yeyote ambaye yuko nje ya serikali.
Kama mimi niko nje.
Opposition ni mtu yeyote.
Obiero tangu aende kwa Jim Wanyonyi.
Order, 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 order. Bwana Spika, nisaidie kwa sababu ya security yangu. Opposition ni nani? Opposition ni mtu yeyote ambaye yuko nje ya serikali na anapigana na serikali. Huyo ndio opposition. Anapigana na maendeleo ama kazi yoyote ya serikali, utendakazi wa serikali. Opposition anaweza kuwa Gachagua, opposition anaweza kuwa Okanga ikiwa anapiga serikali, opposition inaweza kuwa mimi nikiwa napiga serikali. Opposition ni mtu yoyote yuko nje ya serikali. Naweza tumia hiyo njia ili kwamba niue Onyango ama Wanyonyi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nimepiga serikali, nimehakikisha kwamba wananchi wanaona makosa kwa serikali. So serikali tusaidie kwa hii mambo, kwa sababu kuna wakati IG ameitwa kotini mara kadhaa.
Na Okanga sitoe pesa tununue betari.
Inspector General ameitwa kotini kwa sababu hii mambo ya abduction. Kuna wakati Amin yule anasimamia ujasusi ameitwa kotini kwa sababu ya hii jambo. Na najua kuna wale wamepeleleza wakati wamekuwa abducted na wakarudi tena. Kuna wale wameenda kuandika statement. Watusaidie tujue kwamba hao wakati walikuwa abducted ni maafisa wa polisi walio abduct ama vipi, ama walijiabduct wenyewe. Ya pili na ya mwisho, wakati kuna waziri ambaye yuko ndani ya serikali aliongea kuhusu abduction, akasema mtoto wake alikuwa abducted na president akaintervene. So wakati amesema hiyo, inaweka picha ingine kwamba serikali ndio inahusika kwa sababu ya abduction. Serikali pia itusaidie hapo, pamoja na huyu mheshimiwa mwenye alisema mtoto wake alikuwa abducted, atuambie wakati mtoto wake alikuwa abducted alikuwa amefanya nini, ni biashara gani alikuwa ameingia ndani na aliwachwa kwa nini. Itatupatia mwangaza na hii story ya abduction is stop kabisa. Asante sana.